Kanani.
Kanani tunaingia.
Vijana twende Kanani.
Kanani tunaingia.
Vijana twende Kanani.
Kanani tunaingia.
Kanani tutaingia.
Kanani tunaingia.
Kanani tutaingia.
Kanani tunaingia.
Haya, wataingia Kanani turuke kidogo. Kuna watu waendi Kanani hapa. Twende pamoja bwana. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Twende tu. Twende Kanani tena. Kanani tunaingia.
Kanani tunaingia.
Kanani tunaingia.
Kanani tunaingia.
Kanani tunaingia.
Kanani tunaingia.
Mafuta, mafuta, Yesu nipake mafuta. Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta ya Yesu.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta ya uzima.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta ya uzima.
Yesu nipake mafuta.
Haya, mafuta ponyaji.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta, mafuta.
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 Yesu nipake mafuta.
Najua kuna watu hawaelewi. Tunapoelewa mafuta hivi. Tunaenda namna hii. Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Haya, mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Sijasikia hapo. Mafuta, mafuta.
Yesu nipake mafuta.
Twende chini, twende chini, twende chini. Twende chini, twende chini, twende chini. Twende chini, twende chini, twende chini. Haya, kile kile. Kile kile. Haya, kile kile. Kile kile. Haya, kile kile. Haya, kile kile. Kile kile. Haya, kile kile. Buche, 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 buche. Buche, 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 buche. Buche, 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 buche. Haya, kile kile. Kile kile. Haya, kile kile. Haya, kile kile. Haya, kile kile. Haya, kile kile. Samela mo, samela mo, samela mo. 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 Ukitaka baraka chukua. Ukitaka baraka chukua. Ukitaka baraka chukua. Tunapiga simu, tunapiga simu. Sikia hii. Hey, hala mbinguni. Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Nataka gari. Nataka gari. Nataka gari. Nataka gari. Nataka pesa. Nataka pesa. Unapenda? Nataka pesa. Nataka pesa. Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Nataka nyumba. Nataka nyumba. Nataka nyumba. Nataka nyumba. Nataka nyumba. Kwa wale wajao watombe hekima. Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Hala mbinguni.
Nataka mke. Nataka mke. Nataka mke.
Nataka mke.
Nataka mke. Hala mbinguni.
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 Shetani wa barua chongo.
Haleluya,
Shetani wa barua chongo. Haleluya. Shetani wa barua chongo.
Haleluya,
Shetani wa barua chongo. Haleluya. Shetani wa barua chongo.
Haleluya,
Wa barua chongo.
Haleluya.
Shetani wa barua chongo.
Haleluya,
Shetani wa barua chongo.
Haleluya.
Shetani wa barua chongo.
Haleluya, shetani wa barua chongo.
Haleluya. Shetani wa barua.
Haleluya, shetani wa barua chongo. Haleluya.
Shetani wa barua chongo.
Namna hii. Alafu tunasema shetani wa baro wa chongo. Alafu unatembea tembea namna hiyo. Ukikanyaga kanyaga kwa imani. Ukisema shetani wa baro wa chongo. Kanyaga. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Yes. Shetani wa barua chongo. Haleluya, shetani wa barua chongo. Sema shetani wa barua chongo. Haleluya, shetani wa barua chongo. Bora shetani wa barua chongo.
Haleluya, shetani wa barua chongo.
Haleluya, shetani wa barua chongo.
Haleluya, shetani wa barua chongo.
Bora shetani wa barua chongo.
Haleluya, shetani wa barua chongo.
Aya na Yesu juu juu.
Haleluya, na Yesu juu juu.
Aya na Yesu juu juu.
Haleluya, na Yesu juu juu.
Aya na Yesu juu juu.
Haleluya, na Yesu juu juu.
Sema na Yesu juu juu.
Haleluya, na Yesu juu juu.
Sema na Yesu juu juu jamani.
Haleluya, na Yesu juu juu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Aya, twende, twende, twende. Aya, aya, aya. Wapi shangwe na vigelegele? Inua mikono, sema ni Bwana.
Inua mikono,
Yesu ni Bwana. Inua mikono yako, sema ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sema inua mikono jamani, sema ni Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Haya, tupeperushe mikono, tuseme ni Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Haya, peperusha mikono yako, sema ni Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Haya, peperusha mikono, sema ni Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Haya, inua mikono yako, sema ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Haya, inua mikono yako, sema ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema inua mikono sasa, sema ni Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Jamani, inua mikono yako, sema ni Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana. Haya, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Punga mikono ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Twende sote tupunge mikono yetu. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ay, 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 ay. Inua, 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 inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, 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 inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Nataka ushike kitambaa chako, tupeperushe bendera ya Yesu. Tunaanza tu polepole. Aha. Jamani, peperusha. Aya, peperusha tu bendera ya Yesu namna hiyo, polepole tu. Aha. Aya, Bendera ya huyu Yesu inapepea. Yake Yesu. Ai, bendera ya huyu Yesu inapepea. Ai, bendera ya huyu Yesu sasa inapepea. Sema bendera ya huyu Yesu inapepea jamani. Ai, peperusha.
Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nipate mtu mmoja tu ambaye atashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Uko na ushuhuda? Asante ndugu yangu. Pigie makofi anapokaribia nafasi hii Brother Ali. Karibu, karibu, karibu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jioni ya leo namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima wake amenipa. Nasema ni asante. Kama uko hapa mwambie Mungu asante tu kwa uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Alfred Lugo, Kristo Mwokozi wa maisha yangu, ameniokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mkaaji wa Mwambiti, mkaaji wa Msharini, mkaaji wa Kigala, mahali kokote unaposikia sauti hii, ni kijana ambaye aliyekombolewa na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi zako, ili tupate uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kukwambia mpendwa, mahali ulipo, naposikia sauti hii, hatutakuja sisi hapa ila Baba tu ndio ametutuma. Tumetumwa na Mungu ili tuje mahali hapa Mwambiti tukuletee habari nzuri, habari za huyu Yesu anayekomboa, habari za huyu Yesu anayeponya, habari za huyu Yesu anayefungua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wao ambayo niliteswa katika dunia. Nilikuwa nimebebeshwa mizigo mingi, nilibebeshwa mizigo ya ulevi, kabebeshwa mizigo ya miraa, mizigo ya sigara, usharati wa kila aina, lakini sikupata chochote. Lakini siku moja ndiposa nikakutana na huyu Yesu, akaniita jina langu, akaniambia, Ali, utateseka na hizi mizigo mpaka lini? Ali, utatembea na hizi mizigo mpaka lini? Njoo kwangu nikakupumuzishe. Na kutoka siku hiyo Mungu aliponiokoa, Mungu aliponikubali katika mbingu zake, sijawahi jutia maisha yangu, sijawahi sumbuka maisha yangu, bali nampata kumwishia huyu Kristo. Jina la Bwana lisifiwe. Kazi wa Mwambiti, kazi wa Mwambiti mahali hapa, nataka kukutia moyo kwamba Yesu anaponya. Ijapokuwa uko mahali hapa umeenda ukafika mwisho, wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, umefungwa na vifungo, vifungo vya ulevi, umebebeshwa mizigo, mizigo ambayo huwezi kuitua. Siku ya leo ni siku ya tatu tangu Alhamisi jana, leo tuko mahali hapa, tumeleta Yesu mahali hapa ili aje akukomboe, ili aje akufungue, ili aje akupumuzishe, uachane na kuteseka na mambo ya dunia. Jina la Bwana lipewe sifa, jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa wa Mwambiti, acha nikwambie jambo moja. Mungu leo amempendelea, Mungu leo amekuwa upande wenu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu linasema, Mungu mwenyewe anasema, nitafuteni nami mtaniona. Lakini wa Mwambiti hakuna kumtafuta. Mungu amekuja na miguu yake hapa Mwambiti. Usikubali ndugu yangu, leo Mungu akupite. Fungua moyo wako, acha kuweka moyo wako ukiwa mzito. Fungua moyo wako, Mungu akapate kukuponya. Fungua moyo wako, Mungu akakutana na maisha yako. Kuanzia siku ya leo ukapate uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Wapendwa, watu wanateseka, acha nikwambie, hakuna mtu ambaye hapa Mwambiti anijui. Bwana Yesu asifiwe. Mango zote hapa Mwambiti nimepitia, mango zote za Mwambiti pombe nimekunwa, asubuhi, mchana mpaka usiku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni shujaa, Mungu ni mganga, Mungu ni jemedari, Mungu ni mfalme wa falme. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kwa Mungu kuna amani. Wapendwa, kwa Mungu kuna furaha. Wapendwa, kwa Mungu kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeteseka kwa muda kiasi gani, leo kubali Mungu. Haijalishi umebeba mizigo mingapi, Mungu atapumuzisha leo. Kwangu zilikuwa nyingi, kwako ziko nyingi. Kubali Mungu leo, fungua moyo wako, naye Mungu atakuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka hata mama aliteswa kwa miaka Miwili, alitokwa na damu, hakupata msaada, akaenda kwa waganga, akaenda kwa manabii, lakini hakupata msaada. Lakini aliposikia sauti ya Yesu, aliposikia mkutano wa Yesu kwamba Yesu anapita, kwa imani yake akasema paka leo nikapate kumwona huyo Yesu. Huyo Yesu anaponya, kama kweli anaponya apate kuniponya. Na kwa imani ya mama yule akaamuka, akamwendea Yesu, akaligusa vazi lake, akapata kuponya. Na Yesu akapata kuwa nguvu imemuishia. Na alipomgeukia akamwambia, mama, enenda zako, imani yako imekuponya. Kuanzia siku ile msiba wake ukapona. Kuanzia siku ile mama akapata uzima, hakurudi nyuma, akaamua kufuatana na Yesu. Hata siku ya leo nakwambia ndugu yangu, fungua moyo wako. Haijalishi umeteswa kwa muda kiasi gani, haijalishi umefungwa kwa muda wa kiasi gani, kubali Mungu leo, fungua moyo wako kupitia mkutano huu. Kila minyororo, kila vifungo vipatapata kufunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante na shukuru kwa ajili ya hayo. Kwa hayo machache, Mungu ambariki na nyinyi wote mlio hapa, tuzidi kupungiana mkono kwa ajili ya Bwana. Bwana Kristo. Amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Hauhitaji ushuhuda mwingine zaidi ya huo kuamini ya kwamba Yesu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wakati huu ningependa tusimame. Tusimame tu mahali tulipo. Simameni, nawaona, simameni, simameni, maana naenda kumwalika mtumishi wa Mungu ambaye anaenda kulileta neno la Mungu ambayo ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nimwalike Mama Christine Moche akaweze kuomba kwa ajili ya mnenaji. Karibu mami. Pigie makofi mama wa nguvu huyo anapokaribia madhabahu kwa ajili ya kuomba.
Tuamini na tuombe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, napenda kukushukuru Mungu wangu jioni ya leo. Vile Mungu umetupendelea, umekuwa Mungu mwema, umekuwa Mungu msaada, umekuwa Mungu wokovu katika maisha yetu, e Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni njema ambaye Mungu umetukusanyisha mahali hapa, ikiwa ni siku ya tatu Mungu ambaye umetutuma mahali hapa ili tukaweze kuhubiri habari njema ya wokovu. Hivyo Baba, tazama Mungu wa Israeli, tumeanza Mungu ibada hii Mungu, na hata Bwana wakati huu Mungu tumefikia ni kwamba tunaenda kusikia neno la uzima Bwana, neno la ukombozi. Hivyo Kristo mwana wa Mungu, na kualika mfalme ukaweze Bwana kutakasa anga hii Bwana, ukatakase maeneo haya Jehova Bwana, ukaweze kuachilia uwepo wako na uvivio wako e Mungu kwa ajili ya ibada hii ya neno Mungu ambayo Bwana umeweza kuweka katika moyo wa mtumishi wako ili akaweze kulinena kwetu e Mungu kwa ajili ya ukombozi wetu mfalme wa Israeli. Hivyo Baba, katika jina la Yesu ninamwinua mtumishi wako Jehova, mpako mafuta wako, nikiomba Mungu wa Israeli Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa juu yake Mungu, ukaachilie mafuta matakatifu Bwana kwa ajili ya unenaji wa neno lako Mungu, ukampe pumzi za Roho Mtakatifu za kuweza kulinena neno lako Mfalme ambalo Bwana umeweka ndani ya moyo wake. Hivyo Baba, atakapolinena Mungu, wacha kila sikio na kila moyo Bwana ukaweze kulisikia na kulipokea, na likaweze kuumba imani Bwana, na hiyo imani ikaweze kuleta wokovu Mungu kwa ajili ya wanadamu wako Mungu ambayo umewaleta mahali hapa Mungu, hata wale ambao wako mbali Mungu wakaweze kulisikia neno lako na wakaweze kulipokea, na imani ikaweze kuumbika, na imani ikaweze kufanya wokovu katika maisha yao. Hivyo Mungu wa Israeli, wacha Bwana ukasimame na mtumishi wako ukaweze kutawala mahali hapa. Nguvu yako Bwana ikahudumie kila nafsi ambaye Mungu imewakilishwa mahali hapa. Hivyo Baba, usiweze kutupita, tuko hapa Mungu kukusikia. Bwana, shuka ukahudumie wa mama, shuka ukahudumie wa baba, shuka ukahudumie vijana, shuka ukahudumie watoto Mungu, na Bwana ukaweze kufungua waliofungwa Bwana ukawafungue, wanaolemewa na mzigo ukawapumzishe, walio wagonjwa Bwana ukawaponye, maana Mungu ulikuja kuokoa na kuponya. Kwa hivyo jioni ya leo Baba yangu, naomba Mungu ukaachilie nguvu ya ukombozi, ukaachilie wakiwa wameponywa, wakiwa wameweza kubadilishiwa maisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni wewe Mungu uliye pamoja nasi katika mkutano huu. Hivyo Bwana, karibu ukahudumia wana wako Mungu sawa na mapenzi yako. Na Baba, nimeomba nikiamini umesikia na umetenda, ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Ni jioni njema ya siku ya tatu kwa mkutano wetu kusimama hapa Mwambiti na kuzileta habari njema, habari za ufalme, habari za ukombozi unaopatikana kupitia Yesu Kristo. Yesu alipoona wanadamu wanavyoteseka, Yesu alipoona wanadamu wanavyosumbuka, Yesu alivyoona wanadamu wanavyohangaika, basi Yesu akajitoa uhai wake. Mbingu zilipouliza ni mtume nani aende kukomboa wanadamu, Yesu Kristo akajitolea akasema, nitume mimi Baba.
Yes.
Kwa hivyo Yesu hakuja ulimwenguni kwa kulazimishwa, bali ni upendo ulimsukuma Yesu alipokuona mwanadamu katika mateso, alipokuona mwanadamu katika kuhangaika, alipokuona mwanadamu vile una amani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyo Yesu amekuja ulimwenguni, ndiposa tunasikia ushuhuda ya kwamba mpendwa aliteseka, akaingizwa kwa anasa, ulevi, uvutaji wa bangi na uasi wa kila aina, lakini alipompokea Yesu, leo ana raha, leo ana amani, anaweza kusimama katikati ya mkutano kama huu akakuambia habari za huyu Yesu na matendo makuu ambayo Yesu aliyatenda katika maisha yake.
Yes. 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 Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jioni kama ya leo tunaposimama mahali hapa, pengine unaona hata unasema, kwa nini watu wanapiga makelele? Kwa nini watu wamechanganyikiwa? Kwa nini watu wamekaa mlima ule? Tuko mahali hapa, kilichotuleta mahali hapa ni upendo wa Mungu ndani yetu wanadamu. Haijalishi unatuchukia, haijalishi upendezwi na hili, haijalishi unalichukia, lakini nataka nikuambie kilichotusimamisha hapa, kilichotuleta hapa ni upendo wa Baba alioweka ndani yetu, ule upendo ambao ulikuwa ndani ya Yesu, akakupenda mwanadamu. Haijalishi wanadamu walimchukia Yesu, hawakumpenda Yesu, ndiposa wakaamua ili wamsulubishe. Hata wakati Pilato anauliza niwapatie nani, wakasema tufungulie huyo jambazi, tuko tayari watuibie, tuko tayari watupige, tuko tayari watuue, lakini tufungulie huyo Baraba na muue Yesu. Walimchukia Yesu kiasi cha kupenda mwizi, walimchukia Yesu kiasi cha kupenda jambazi. Lakini acha nikuambie, Yesu Kristo huyu ndiye mfalme wa ulimwengu wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu nayesikia, mahali popote ulipo, ukiwa mbali, ukiwa karibu, ukiwa Kenya, ukiwa nje ya Kenya, ninapozungumza hivi mpendwa, sikuhubiri tu mtu wa karibu, ninahubiria watu walio mbali. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo naomba twende kuliangalia neno la Bwana katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 27. Injili ya Mathayo mlango wa 27, tuangalie kifungu cha 62 na mpaka pale 66. Naomba tuyasome maneno ya uzima ya kuleta wokovu kwa mwanadamu jioni.
Tutasoma. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hata siku ya pili watu wakamkusanyikia Pilato, wakuu, watu ambao walikuwa na cheo kwenye dini zao, walikuwa na cheo katika maeneo yao, wakamkusanyikia, wakamwendea Pilato, wakamwambia Pilato, tulimsikia yule mjanja, tulimsikia huyu mtu akisema ya kwamba siku ya tatu atafufuka katika wafu.
Ehe. Eh. Ehe.
Twakuomba Pilato, utupatie ruhusa, utumane watu, utumane watu.
Ehe. Mm. Mm. Ehe.
Baada ya kuzikwa Yesu, baada ya kuzikwa Yesu, baada ya kupelekwa Yesu kwenye lile kaburi, wakamzika kwenye lile pango.
Ehe. Yes. Ehe. Ndio. Eh. Eh.
Biblia inasema kaburi ile ilikuwa ni pango.
Inasema. Eh. Ah.
Wakamzika Yesu, wakaulaza mwili wa Yesu. Lakini siku ya pili wakakusanyika wakuu wa makuhani, wakakusanyika wakuu wa makuhani, wakamwendea Pilato, wakamwambia Pilato, tulisikia yule mjanja akisema ya kwamba siku ya tatu atafufuka katika wafu.
Yeah. Yes. Eh. Eh.
Sikia mpendwa rafiki, nikuambie, Yesu aliyeleta uzima wamefanikiwa, wakamuua, wakafanikiwa, wakamzika, lakini bado kuna maneno ya uzima aliyosema Yesu, siku ya tatu nitafufuka.
Eh. Yes. Yeah. Bado. Eh. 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 Ndio.
Wakasikia, wakamwita mjanja kwamba alisema siku ya tatu atafufuka.
Yes. Eh. Eh. Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana kuambia haleluya, siku ya tatu ni siku ya ushindi kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Endelea. Soma hapo chini.
Na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari kadri mjuavyo.
Pilato akawaambia, mnao maaskari wenu, sasa watumeni walinde kama wajuavyo. Haleluya.
Amen.
Vinekanyi ruhusa aba maskari ga msenyu vende bilindie senshi bidimaga.
Eh. Oh yes. Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hawa maaskari, hawa watu wa Kirumi, hawa wakuu wa makuhani, makuu wa makuhani, makuu wa makuhani.
Eh. Yes. Eh.
Sikia rafiki, nikuambie, yawezekana uhai wako kuna mahali umezikwa.
Sikia. Yes. Eh.
Yawezekana maisha yako kuna mahali yamezikwa na wamesemezana lazima walinde, usije ukafufuka, usije ukatoka, usije ukarudia matendo yako mazuri uliwekewa na Jehova.
Ndio. Yes. Eh. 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 Ah, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hebu endelea. Oh,
Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hawa watu walipopewa ruhusa na Pilato lile kaburi, wakalitia muhuri lile jiwe. Halo, Bwana asifiwe.
Halo. Amen.
Yawezekana mpendwa, kuna mahali umewekwa.
Ndio. Eh.
Yawezekana dada, maisha unaoishi, kuna mahali umewekwa na kuna walinzi wamewekwa wakulinde.
Eh. Ndio. Eh. Eh. Eh.
Kuna ufalme wa giza wameagiza ulindwe, lakini leo, lakini leo, lakini leo, lakini leo kunalo jambo linafanyika la kipekee ukimruhusu Yesu aliyefufua.
Eh. Yeah. Lakini leo. Lakini leo. Eh. Leo. Amen.
Wakalilinda lile kaburi, wakaweka walinzi kwenye lile kaburi, wakaleta muhuri wa kitaifa, wakaweka muhuri wa serikali yao, wakaweka muhuri wa kusema hakutoki mtu hapa, hakuna mtu wa kusongelea haya maeneo, maana tunalinda.
Yeah. Oh yes. Yes. Ndio. Eh. Eh. Ah. Eh. Eh. Eh.
Sikia rafiki, wanaokulinda hapo wamekuweka, leo watakuachilia kwa jina la Yesu.
Sikia. Eh. Ndio. Eh. Eh. Amen.
Ni wewe uamini, nasema ni wewe uamini.
Amen.
Kuna jambo umepangiwa, hata wamesema hutatoboa Disemba.
Ndio.
Acha nikuambie, ukimgeukia Bwana wa ufufuo, watakuona ukitoka kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Wakalilinda lile kaburi, wakabadilishana kwa zamu za haraka haraka.
Eh.
Wakitoka hawa wanaingia wengine, wamebeba mikuki yao, wamebeba ngao zao.
Eh.
Wanaolindwa ni wanafunzi, watu ambao wameingiwa na uoga, hata wamejificha.
Eh. Eh. Yes.
Lakini hapa kaburi la Yesu linalindwa.
Ndio. Eh.
Wanasema wasije wanafunzi wao.
Eh.
Hata leo najua tukiwa na injili hapa, kuna watu wanalinda, wanasema watu wanaenda.
Ndio. Eh. Eh.
Acha nikuambie, wa Jehova wataenda na wataenda kwa baba yao.
Eh. Eh.
Yes.
Eh. Hallelujah.
Hey.
Eh.
Hey.
Eh.
Why?
Eh.
Wasije wanafunzi, wasije wale watu wake, wasije wale watu waliokaa na huyo Yesu wakamwiba Yesu.
Eh. Eh. Ah ah. Eh. Eh.
Na ujanja na uongo huu utakuwa zaidi wa ule wa kwanza. Kumbe bakundwa ikakamchila Yesu dada gorekana byagorete hata Yesu mwani ede mpanga mte, lakini wadualali hata idimeshi.
Eh. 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 Eh.
Yes.
Amen.
Yesu ni ukweli hata leo.
Eh. Hata leo.
Yesu anaponya
Yes.
Ndio.
hata leo.
Yes.
Amen.
Yesu ni tabibu
Yes.
Eh.
hata leo.
Yes.
Amen.
Yesu ni mganga
Yes.
Ndio.
hata leo.
Yes.
Amen.
Yesu daktari
Yes.
Ndio.
hata leo.
Yes.
Amen.
Ijapo alimwita muongo, alimwita mjanja, lakini Yesu
Ndio. Eh. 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 Yesu. Eh.
huyu Yesu ni ukweli.
Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Yes.
Eh.
Hey.
Eh. Eh.
Jamaa wakalinda, wakakesha, wakaamkia asubuhi, baridi yote ikawapiga usiku wote, wakatangwa na baridi.
Eh. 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 Ah. Eh. Eh.
Kama ulikuwa ni mvua, wakanyeshawa wale maskari wa Kirumi.
Eh. Ah. Eh. Eh.
Endelea mpendwa.
Hallelujah.
Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Natazama pakawa na tetemeko. Leo natangaza tetemeko.
Yes.
Leo natangaza tetemeko.
Yes.
Natangaza tetemeko.
Amen.
Yes.
Jina la Yesu,
Yes.
Amen.
kila kizuizi, kila zuilio
Ndio.
Eh.
ambalo limesimama maishani mwa mtu, natangaza tetemeko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Kila uchawi uliosimama
Yeah.
Yes.
Eh.
kwenye njia ya wanadamu,
Yes.
Yeah.
natangaza tetemeko.
Kwa jina la
Amen.
Kila uganga uliosimama
Yesu. Yes.
Yeah.
kwenye njia ya wanadamu, natangaza tetemeko.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Halo.
Hello.
Hello.
Yeah.
Hey.
Hello.
Kukawa tetemeko, tetemeko la nchi.
Amen.
Kubwa.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Wewe acha kucheza. Ndio nimekuambia jana, usisimame kwa njia yangu. Njia yangu ni hatari. Usipite kijinga kijinga. Ukicheza na njia yangu, wewe utajipanga, na usipojipanga utapangwa na baba yangu.
Yeah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Pakawa na tetemeko la nchi. Leo natangaza tetemeko la nchi.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Hello.
Hello.
Leo natangaza tetemeko la nchi.
Amen.
Hawa wanadamu wamekuzuia, hawa wachawi wamezuia wanadamu wasipite.
Hey.
Wao unaozuia watu wa Mungu, hata unawazuia kwa wokovu.
Hey.
Leo natangaza tetemeko.
Amina.
Natangaza tetemeko
Jina la Yesu.
Yeah.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shuka.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Ha. Ai.
Oho.
Kola nikita muda kuna ni madharau aga.
Ehe.
Haga ni madharau.
Mazarau.
Haleluya.
Eh.
Yaani malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Eh. Ala.
Mwanadamu, acha nikuambie.
Sema.
Hello.
Halo.
Halo.
Wokovu hapana michezo.
Pana mchezo.
Suruhusu leo hilo jiwe limekuzuia miaka yako.
Eh. Ruhusu. Eh.
Hilo jiwe liliwekwa usitoke.
Jiwe. Ehe.
Hilo jiwe ambalo liliwekwa kwa kusudi usiondoke kwa huo ugonjwa.
Ndio. We. Eh.
Ukiona ugonjwa unaenda kwa daktari.
Ehe. Ehe.
Daktari anang'ang'ana, anashindwa.
Eh. Anashindwa.
Usifikiri ameshindwa maana hajasoma.
Ah ah.
Amesoma na elimu.
Sana.
Anajua yeye ni tabibu kweli, amepewa vibali na serikali. Daktari hawezi kutibu, hajapewa leseni na serikali ya kutibu.
Ana leseni.
Wewe acha nikuambie, hawapewi certificate, wanapewa leseni.
Sema. Ah ah. Ala.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamesoma wakakubalika na serikali, wakapewa sio cheti, wakapewa leseni.
Ehe. Ehe. Kabisa. Yes. Ah ah. Eh. Hallelujah.
Kwa hivyo ukitibiwa na daktari ana leseni ya kukutibu.
Eh. Amen.
Lakini ukiona anashindwa, kuna jiwe limewekwa, kuna muhuri umewekwa, kuna walinzi wamewekwa.
Eh. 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 Eh.
Hata kipatia dawa, hiyo dawa haifanyi kazi, maana kuna watu wamewekwa hapo wa ulinzi wa giza wa kulinda usipone.
Ah ah. Haifanyi. Eh. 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 Eh.
Kuna jiwe limefunika maisha yako kwamba usitoke.
Jiwe.
Kwa ulevi.
Yeah.
Na vile ulivyo mtu wa maana, vile ulivyo mtu wa thamani, vile ulivyo mtu wa heshima, lakini umefungiwa utoki hapa.
Bwana we. Anderson. Eh. Eh.
Lakini tetemeko, malaika katuma.
Yes. Ndio.
Leo natangaza kwenye anga ya mwanadamu anaoteseka, kutumane malaika kutoka mbinguni, malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita kutoka mbinguni, kwa sababu ya mwanadamu anayeteseka chini ya mbingu hii, malaika wa vita ili alivingirishe hilo jiwe linalokuzuia
Tangaza. Sema. Eh. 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 Amen. Yeah. Eh. Eh. Ndio. Ndio. Yeah. Hallelujah.
Akalingirisha.
Kali kali.
Si mnajua kuvingirisha? Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Akalivingirisha hilo jiwe, akalivingirisha hilo jiwe, akalivingirisha, akaliondoa mbali na kaburi ya Yesu, alafu akalikalia.
Wewe likabingirisha. Likabingirisha. Hallelujah.
Haleluya. Akalikalia,
Ndio.
Amen.
akalikalia, yani akalikalia, maana ni dhaifu, maana lina uwezo pamoja na mihuri yake iliyowekwa juu yake, akalivingirisha, akalikalia.
Akalikalia. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Hey. Yeah. Hey.
Yawezekana muhuri ulikuwa unaangalia juu, akaugeuza ukaangalia chini, alafu badala yake akalikalia lile jiwe, maana lina uwezo.
Yeah. Yeah. Hey. Chini. Hey. Akalikalia. Jiwe. Hey.
Leo natangaza wewe uliye mgonjwa, leo natangaza wewe unayetaabika, unapomjia Yesu, tatizo lako hilo jiwe livingirishwe na nguvu ya Jehova.
Tangaza. Yes. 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 Yes.
Hilo tatizo livingirishwe na nguvu ya Bwana, tena asiliache hilo jiwe, alikalie, alikalie, alikalie kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hey!
Hey.
Akalivingirisha, akalikalia.
Akalivingirisha. Akalikalia.
Haleluya.
Amen.
Pendo, ukimruhusu Yesu jioni ya leo, niko hapa nikuhakikishie 100% tatizo lako leo, tatizo lako leo, shida yako leo, tabu yako leo inaondoka kwa jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. Ehe. Hallelujah. Ndio. Amen. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Endelea.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Pige Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Yule malaika alikuwa anang'aa, mavazi huwezi kutazama. Haleluya.
Amen.
Wacha nikuambie leo, wale wanajeshi wa ulimwengu wa giza, kile wataona leo, endapo tapeana nafasi kwa Bwana Yesu Kristo, endapo taruhusu maisha yako useme Yesu, pale nimewekwa nimechoka, kwenye hili kaburi nimechoka, kwenye hii tabu nimechoka, kwenye matatizo nimechoka. Nilikwambia mpendwa, hakuna jinsi maisha yako yatakuwa salama nje ya Bwana Yesu, lakini ndani ya Yesu ni usalama, usalama, usalama siku zako zote duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni siku ya tatu.
Sema.
Hii ni siku ya tatu.
Ndio.
Hawa walinzi, hawa makomando,
Yeah.
wamechaguliwa siku ya tatu, si wale wadhaifu. Hii siku nyingine walileta wale wadhaifu wadhaifu, lakini siku ya tatu walihakikisha ni wale makomando, ni wale walenga shabaha, ni wale akilenga atakosa. Maana leo ni siku kina Petero watakuja, leo ni siku kina Yohana watakuja, leo ni siku mitume watakuja. Watakuja kwa lengo wamwibe Yesu. Lakini acha nikuambie, si kina Petero, si kina Yohana, si kina Yakobo, si kina Andrea, si wanafunzi hawa.
Yeah. Yeah. Yes.
Anakuja shujaa wa vita, shujaa wa vita, mtu katili, mtu ambaye bembelezani na vitu vinavyoitwa wanadamu.
Amen. Yes. Aha.
Jiwe hakuliona kama kitu, sio kulisukuma na mikono na mkono mmoja, akahakikisha mihuri inaangalia chini, alafu akalikalia kijeuri.
Yes. Ah. Ah. Ups and down. Where?
Mbona umkataa Yesu lakini?
Ah.
Mbona umkataa huyu Bwana lakini? Yaani Bwana anaweza kukuponya kijeuri. Haleluya.
Amen.
Yaani mpaka shida yako aikalie. Haleluya. Yaani hilo tatizo aliondoe mpaka alikalie.
Hallelujah. We.
Alafu walinzi makomando wakaanza kutetemeka. Tetemeko laendelea, jiwe laondolewa, na wao wanatetemeka.
Zote.
Tena wanaume, si hao wa kijeshi, wa kwetu wa kike, wanaume wa Kirumi wanatetemeka, wakatetemeka, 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 wakashindwa kujizuia, wakaanguka.
Bwana we. We. Wanaume. Allah. Kabisa.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, sio walikuwa wangapi?
Wakaanguka. Chini.
Wote wakawa chini.
Chini.
Biblia inasema wakawa kama wafu.
Inasema. Ala, hiyo kali. Kama wafu.
Wacha mchezo bwana.
Wacha.
Yaani wakawekwa hapo waandike historia.
Wewe.
Hii tumeona leo si ya kawaida.
We.
Mawazo yao yakatambua kile kimefanyika sio cha kawaida.
Kabisa. Ndio. Sana.
Rafiki aliyekulinda, usitoke kwenye hiyo shida.
Kama wafu. Hallelujah.
Nimekuletea Bwana mwenye ambaye anaweza kukukomboa, akakukomboa mpaka adui zako watangaze waseme, ni kweli amepona, ni kweli ameokoka, ni kweli amefunguliwa, ni kweli ameondoka, ni kweli huyo si wa kwetu, ni kweli amekwisha kutuhama, ni kweli hatutampata tena.
Amina. Oh yes. Ndio. Amen. Hallelujah. Oh yes. Yes. Oh yes. Ndio. Ah, hallelujah.
Soma hiyo. Hebu soma. Soma, soma. Soma 28 kwa sababu ya muda. Soma mlango wa 28 kifungu cha pili na kile cha 4.
Cha pili na cha nne. Ndio hiyo nilisoma ya Mariamu Magdalena. Cha pili, natazama palikuwa na tetemeko. Hiyo ni mstari wa pili.
8. Oh, 28. Haya, shuka hapo chini.
Malaika akajibu akawaambia, msiogope. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawa wanawake, wacheni niwaambie wapendwa, nguvu tulionayo inaheshimika mpaka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Sisi si watu wa kawaida. Wakati maadui zetu wako chini, halo, wakati wapinzani wetu watawekwa chini na Jehova, wakati maadui zetu, wakati shida zako mpendwa zinapowekwa chini, Baba anasema njoo upatazame, njoo upeleke ushuda.
Halo. Ndio.
Ndio maana tumekuja tulete ushuda kwa watu wa Mwambiti ya kwamba Yesu yu hai, ya kwamba Yesu yu hai.
Yesu yu hai. Yesu yu hai.
Hata kama unamkataa, nasema Yesu yu hai, Maana kaburi ilishindwa kumzuia Yesu, Simba wa kabila la Yuda.
Yeah. Yesu yu hai. Yeah. Yeah. Ndio. Yesu. Yeah. Ndio.
Yesu akafufuka.
Oh, yes.
Yesu yu hai.
Yesu yu hai. Hallelujah.
Uko hapa mpendwa, kuna shida zimekufunga.
Yes.
Uko hapa rafiki, kuna matatizo yamekufunga. Leo niko hapa nikuambie, kuna uponyaji wako.
Tuambie.
Twende kitabu cha Isaia ili nimalize niombe.
Amen.
Kitabu cha Isaia 44 na kifungu kile cha 25 mpaka 28. Sikia maneno haya na nitaenda kuomba kwa jina la Yesu.
44.
44 25 to 28.
Tasoma. Nizitanguae ishara za waongo
Bwana anasema yeye anazitangua ishara za waongo
na kuwatia waganga wazimu,
Natia waganga wazimu. Sikia mpendwa,
Niwarudishaye nyuma wenye hekima
na warudishia nyuma hekima wenye hekima,
na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
nageuza maarifa ya hawa waganga na wenye hekima yanafanyika kuwa ujinga. Hawa watu waling'ang'ana kumpinga Jehova, watu wakang'ang'ana kupinga Mungu wa kweli. Mungu alipompinga anasema yeye atatangua. Haleluya. Tena anasema atawapiga waganga na wazimu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ndio niko hapa nitangaze kwenye eneo na hii anga la mtu yoyote anayesimama kinyume cha Mungu, akijiita mganga, akijiita mwenye hekima, leo natangaza kwa neno la Bwana, maana amesema atawapiga waganga. Halo. Na roho ya wazimu, waganga wanaojifanya waganga, wanaokula kuku za watu, wanaokula kondoo za watu, hata wengine wamepanda kiburi, wanasema wananyesha mvua, yani wamepanda mpaka mbingu za Mungu wanataka kuzikanyaga. Acha nikuambie, Jehova anasema atakupiga na roho ya wazimu. Na kama neno la Bwana lilivyo, wewe mganga unayesikia, wewe mganga unayesikia, ambao umeshika akili za wanadamu, umeteka mawazo ya wanadamu, natangaza roho ya wazimu ije juu yako kwa jina la Yesu.
Ehe. Kwa jina la Yesu.
Shuka.
Nilibatilishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu niuambiaye Yerusalemu.
Hebu rudia.
Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu.
Bwana anasema analithibitisha neno la mtumishi wake. Niko hapa mtumishi wa Bwana, na Bwana anasema atalithibitisha neno la mtumishi wake na litimie kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu.
Nimetumwa nikushauri, nimetumwa nikunene maneno ya uzima. Tumetumwa na Bwana mahali hapa tuyanene mashauri ya uzima kwenu wanadamu. Jioni ya leo Bwana anasema lazima yafikilize, lazima yatimize, ili atukuzwe na watu wote, na sote tuseme amen.
Yes. Ndio. Ehe. Ehe. Amen. Amen. Amen.
Sioni leo mchawi, sioni leo mganga, sikuoni leo ukilala na amani mpaka usarende hizo vitu ambazo umezishikilia, huo uganga ambao umeushikilia, huo uchawi ambao umeushikilia, hiyo roho ya giza ambayo umeishikilia, sioni leo ikikuacha na amani kwa jina la Yesu.
Ehe. Ehe. Ndio. Eh. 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 Yes. Eh. Jina la Yesu.
Ya leo uanze mateso mpaka usarende kwa Mungu, useme Mungu, ninakuamini wewe ndiye Baba.
Ehe. Ndio.
Enda.
Niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka.
Halo.
Halo.
Watu wa maeneo haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa maeneo haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudia mstari wa usikie vizuri.
Niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu,
Uambiaye Mwambiti, uambiaye Mwambiti, uambiaye Mshakinyi, Ya kwamba utakaliwa na watu, watu waliokuhama, watu walioondoka, watu walioenda kujenga mbali, wakakuacha ukiwa. Sasa kwa neno la Bwana, kwa mtumishi wa Bwana, natangaza ya kwamba wewe mji walioachana watu, sasa watakukalia, sasa watakujenga, sasa watainuka. Watu matajiri katikati yako watainua nyumba, watainua nyumba, nyumba za kulazimisha.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Kenya Power Light, watumane stima, maana kuna nyumba za kifahari, maana kuna nyumba za heshima zinazojengwa na watu wakukalie kwa jina la Yesu.
Amen. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Kwa jina la Yesu. Amen.
Endelea.
Niviambiaye vilindi kauka, nami nitaikausha mito yako.
Haleluya.
Amen.
Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa nipo natenda mapenzi ya Baba aliyenituma katikati yenu wanadamu.
Amen.
Endapo mtasikia maneno haya ambayo Mungu amenipa na akanituma kwenu jioni ya leo, kuna mabadiliko ndani ya mwanadamu.
Yes. Amen.
Kuna mabadiliko ndani ya hili eneo.
Amen. Amen.
Kuna mabadiliko kwa hili eneo.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Kwa jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Haleluya. Oh, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Oh, hakuna Mungu mwingine, oh, aliye kama wewe. Oh, hakuna Mungu mwingine. Naomba tusonge pande, naenda kuomba sasa. Kama wewe. Kweli hakuna Mungu mwingine, aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Naomba tusonge wapendwa, sote tusonge kwa jina la Bwana. Aliye kama wewe. Baba, hakuna.
Bwana wa mabwana.
Umewakusanya wewe mwenyewe Bwana, wamelitii neno lako Bwana, wameitikia wito Baba, wameweza kuja katika uwanja huu ili waje wakusikie wewe Mwokozi.
Yesu ulipozikwa kaburini, watu waliwaendea, walimwendea mfalme wa nchi, wakamwambia habari za ufufuo wako, na wakatumana maaskari, wakazile na amri wa kitaifa, wakapiga kwenye lile jiwe, ya kwamba lile jiwe linalindwa, hakuna mtu anayeruhusiwa kulisongelea, ili kwamba wajue wasije wakalinda kaburi lingine, ila walinde kaburi lako Yesu.
Bwana Yesu, ni ombi langu kwako ya kwamba ukawache Bwana waliokuja, maana Bwana wamesikia neno lako, neno lako ya kwamba Bwana utawaokoa milele ya mbinguni.
Na asante Bwana Yesu, maana walilinda salama.
Mtakatifu wa mbinguni, Baba, ukajifunue kwao Bwana, ukawaonyeshe yaliyo mapenzi yako, hukumu mbele yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Lakini siku ya tatu ya Bwana ilipofika alfajiri na mapema, kukatokea tetemeko, na lile tetemeko likatetemesha. Maana Biblia imesema ya kwamba malaika Bwana alishuka akalibingirisha lile jiwe na akalikalia.
Waliofungwa wakafunguliwe, maana hilo ndilo kusudi lako Bwana, ya kwamba kila mwanadamu aokolewe, ya kwamba kila aliyefungwa afunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana wangu na Jehova, kuna wanadamu wameteseka, kuna wanadamu wamehangaika, kuna wanadamu wamesumbuka kwa sababu ya matendo ya giza, kwa sababu ya adui shetani.
Nituma mtumishi wako kakuuze uliyemwokoa sasa miaka mingi iliyopita, hata uniokoe Bwana Yesu.
Lakini usiku wa leo natangaza kila jiwe ambalo limezuia wanadamu wakakaa katika vile vifungo, kila jiwe ambalo limezuia yule mama akae katika yale matatizo, kila jiwe ambalo limezuia mwanadamu asiondoke kwenye ile shida, asiondoke kwenye yale maradhi.
Umekuwa pamoja nami Mwokozi, umenisaidia katikati yangu Bwana, umetembea nami katika safari yangu, umeniona wako na fadhili zako Bwana, umenisaidia mimi Mungu wa mbinguni, na nimefika hapa Bwana nikiwa shahidi ya matendo yako makuu maishani mwangu. Hivyo Bwana, siku hii ya leo nitembee katika wengine Bwana, maana nilikuwa mlevi mimi, hivyo Bwana nilikubadilisha wewe, wala kusudi lako kuniokoa Bwana.
Bwana, jioni ya leo kwa jina la Bwana Yesu natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa kulingana na neno lako. Wewe ni Bwana wa uweza, wewe ni Bwana usiyepingika.
Hata na siku ya leo Mungu, nawaambia wakakuuze Bwana, nimewaambia wanadamu Bwana ya kwamba maamuzi niliyoyafanya hakuwa nimekusaidia Mungu, lakini mbinguni nituma wako yote, na hadi ya uzima.
Kwa jina la Bwana Yesu naitisha neema, neema ya wokovu, neema ya kuponya, neema ya kufunguliwa, neema ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea sifa, maana utatenda matendo makuu hata jioni ya leo, maana umesema Baba utatimiza maneno ya kinywa cha mtumishi wako.
Hapa duniani Bwana umeahidi ya kwamba hata ukamilishe Bwana.
E Bwana, leo natangaza anga inayozunguka watu ambao wanaonisikiliza.
Asante Mwokozi, asante Mtakatifu, asante Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya watu wako Bwana, wana wako wadogo, kwa Bwana, wakaione mbele yao, uone utukufu wako ili wakakuone mapenzi yako katika jina la Yesu.
Bwana, jioni ya leo natangaza wokovu kwenye anga yote anayosikia wanadamu maneno ya uzima. Natangaza wokovu, natangaza uzima, natangaza kufunguliwa kwa kila mwanadamu aliye katika kifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tazama watu ambao wamewakimbilia Bwana, ili wafunguliwe, Bwana umesema
Watu wafunguliwe, watu wawekwe huru, watu wawekwe huru, wanadamu wawekwe huru kwa vifungo vyote. Kila kaburi lililozuia mwanadamu, kila walinzi waliozuia wanadamu wasitoke, walinzi wote wa ulimwengu wa giza, walinzi wote wa kipepo, walinzi wote wa kiuchawi, walinzi wote wa Illuminati, walinzi wote waabudu wa shetani, walinzi wote wa Freemason, walinzi wote wapatwe na mtetemeko, wapatwe na kutetemeka kwa jina la Yesu.
Bwana umesema ya kwamba mbinguni wakawaonyeshe wewe na miguuni Bwana kwa ajili ya mbinguni Yesu
Waende chini kwa jina la Yesu, waende chini kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tetemeko lako Mwokozi,
Asante Yesu, maana wewe ni Bwana na Mungu wa kutenda. Wewe ni Bwana na Mungu wa kuponya.
wachawi walioshikilia watu wako hata wanawazuilia wakiyafanya yake.
Wewe ni Bwana na Mungu wa kuokoa. Asante Yesu, maana kuna jambo umelitenda kwa watumishi wako ambao wamesikia habari hizi njema ambazo nimezinena masikioni mwao kwa jina la Yesu.
Tunaachilia tetemeko juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Asante asante
Napenda kuuliza kwamba uko mahali hapa na uko na matatizo, umefungwa na shida, mtu wa Mungu, na uko katikati ya mkutano huu, naomba songa niombe na wewe katika jina la Yesu. Uweza wa Bwana uko hapa, nguvu ya Mungu iko hapa, uponyaji uko hapa. Njoo niombe na wewe kwa jina la Yesu. Uko hapa unatamani uponyaji, unatamani wokovu, njoo hapa niombe na wewe. Maisha yako yanaweza kubadilika, maisha yako yanaweza kubadilika katika jina la Yesu. Kalalabo shenderi magindia. Njoo niombe na wewe, maisha yako yanaweza kubadilika. Unahitaji wokovu, njoo ubadilishwe na Yesu. Njoo upewe maisha ya uzima na Yesu katika jina la Yesu. Asante. Uko hapo unahitaji uponyaji, Nasema uponyaji uko hapa ni wa bure. Kule kwengine tumetoa pesa, lakini hapa kwa Yesu una piano bure. Njoo upate uponyaji, njoo upate wokovu katika jina la Yesu. Asante Yesu, haleluya. Pengine kuna mtu katikati yetu anahitaji wokovu. Unahitaji wokovu. Wokovu ni kitu cha thamani sana, maana wokovu unakupa ulinzi. Wokovu ni assurance ya maisha yako kwamba utakuwa unalindwa na nguvu ya Mungu kila wakati. Mchungaji akiwa yuko karibu ama hayuko, kuna nguvu inakuwa inakulinda, maana wokovu uko ndani yako. Kuna mtu angetaka wokovu hapo, ungetaka wokovu, wokovu ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ee Bwana wangu na Jehova Mfalme, kwa ajili ya wanadamu hawa ambao wamesimama mahali hapa, naomba kuanzia sasa, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu mbele za Bwana. Watu wako hao wamesimama mbele zako Baba, jioni ya leo, wamefungwa na vifungo na yule mwovu shetani. Kuna kamba zimeshika maisha yao, kuna maroho yameshika maisha yao, kuna walinzi wamezunguka maisha yao wakiwalinda kwenye lile kaburi ambalo walichimbiwa wakazikwa ndani yake. Lakini kwa mamlaka na uwezo ulionipa, nakamata kila ufalme wa giza, nakamata kila pepo baya, nakamata kila ufalme wa shetani. Ninang'oa kila pando la kipepo, ninang'oa kila pando la kishetani, ninang'oa kila ufalme wa giza maishani mwa mwanadamu jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia uwezo, ninaachilia nguvu ya kuvunja vifungo, ya kukata kila kamba, ya kukata kila minyororo, ya kukata kila pingu zilizofunga wanadamu katika jina la Yesu. Achilia mwanadamu kila roho ya shetani, achilia mwanadamu kila roho ya kuzimu, achilia mwanadamu kila ajenti wa shetani, achilia mwanadamu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa naachilia uwezo, naachilia nguvu, naachilia nguvu maishani mwa mwanadamu huyu. Pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia uwezo wa Bwana, naachilia uponyaji, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia uwezo wa Bwana. Funguliwa mwanadamu, funguliwa mwanadamu kwenye hicho kifungo, funguliwa sasa katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uhuru, pokea ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia uzima, naachilia uponyaji, naachilia uzima. Kila kifungo kilichofunga mwanadamu kimwachilie kwa jina la Yesu, kwa mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho, kila ufalme, kila pepo baya waliojituma juu ya mwanadamu, achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa huyu mwanadamu naachilia uzima, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia uwezo wa Bwana. Bwana mwanadamu, funguliwa mwanadamu, funguliwa mwanadamu katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, unamjua kijana, kuna roho, kuna falme, kuna mahali wamemkamata wakamweka, kuna mahali amenenewa kuwa kafara na misukule. Kwa jina la Yesu, hizo roho ninazikamata, ninavunja hayo maagano yaliyofanywa juu yake. Achilia, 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 achilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa ajili ya huyu mama, ninamkomboa.
Toka kwa falme za giza na pepo baya na roho za kutumwa na roho za kujituma, zimwachilie, zimwachilie, zimwachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana wangu na Jehova, asante, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima. Piga makofi, piga makofi yako kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Fanya mikono yako hivi, fanya mikono yako hivi, fanya mikono yako namna hii. Haleluya! Asante Yesu, asante Mtakatifu. Naomba muone yule mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Oh, utukufu kwake Yesu. Oh, haleluya, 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 utukufu kwake Yesu. Utukufu kwake Yesu. Utukufu kwake Yesu. Sifa ni kwake Yesu. Oh, haleluya. Utukufu kwake Yesu. Utukufu kwake Yesu. Utukufu kwake Yesu. Piga makofi mazuri. Utukufu kwake Yesu. Utukufu kwake Yesu. Utukufu kwake Yesu. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Ndio, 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 ndio. Si ucheze kabisa, maana kuna ushindi. Haleluya! Yes. Hakutasalia jiwe juu ya jiwe kabisa kwa jina la Yesu. And 1, 2, 3, 4. Haleluya! Bwana Yesu abariki.
Amen.
Siku ya kesho ni tamati. Haleluya.
Amen.
Amen.
Siku ya kesho tunavuruga anga,
Amen.
Hey.
tunavuruga ardhi, tunavuruga maeneo. Kwa hivyo nakualika njoo mapema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ibada tunatoka mapema, tunajimimina mahali hapa kwa sababu ya sifa.
Amen. Hallelujah.
Alo, sifa kwa wingi, tukimpa Mungu tukufu
Hallelujah. Yes.
Ndio.
Amen.
kwa sababu ya ushindi wa haya maeneo ya Mwambiti.
Yeah.
Na Mungu Baba abariki kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Mungu atubariki sana, tushirikiane neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Kesho ni muhimu kuliko siku zote, kwa hivyo tafadhali usikose siku ya kesho. Mungu atubariki sana.